Mange Kimambi kwa mara nyingine tena amekuja kuweka wazi siri inayomhusu Harmonize. Siri hii inaweza ikawa ni ya kuaibisha kidogo ama ya kumtia aibu Harmonize kwa sababu ya kila ambacho kinaendelea sasa hivi. Tunafahamu mara kadhaa tumemwona Harmonize recently amekuja kuongea sana, lakini pia kuna mmoja wa watu wakubwa tu ambao walikuja wakaongea siku za hivi karibuni, lakini walichokuja kuongea watu hawakukielewa kwamba kodi yake ilikuwa ni ipi, yani aliongea kwa kodi sana, lakini watu hawakuelewa kwamba nini alichokuwa amemaanisha mle ndani. Hatimaye siri yote imekuja kuwekwa wazi, lakini mhusika mkuu akiwa ni Harmonize na maisha halisi ambayo anapitia sasa hivi ikiwa ni hali mbaya kwa upande wake, na hii siri ambayo ameweza kuiumbua Mange Kimambi ni kama vile inaenda kama aibu kubwa sana kwa upande wa Harmonize, kwa sababu ni kama umekuwa mwaka mbaya hivi kwa upande wake, ikisindikizwa na mambo mengi ambayo ameweza kuyaahirisha. Sasa tunafahamu pia kwamba ametangaza show mwisho wa mwaka huu hapa hivi, lakini kwa nini ametangaza show licha ya kwamba watu wengi sana walikuwa wamesema kwamba hawata support wasanii? Yote nitakwambia hapa siri nzima ambayo Mange Kimambi ameweza kuiweka wazi, lakini kabla sijakupa hii update full kabisa, naomba nikukumbushe hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Bila shaka hapo chini ya hii video ukitazama utaliona neno limeandikwa subscribe, fanya tu kulibonyeza mara moja. Baada ya hapo bonyeza hapo sehemu ya like, then kwenye comment section kama kawaida yako. Mwisho wa hii video utaniachia maoni yako kwamba wewe utakuwa na mtazamo upi kutokana na hii siri ambayo pengine ulikuwa huijui. Sasa kama kawaida tunafahamu Harmonize siku za hivi juzi kati amekuja na kujaribu kutafuta kiki, tunaweza tukasema hivyo, kwa kumzungumzia Diamond Platnumz. Alichokuwa anazungumza bila shaka tunakumbuka kwamba alisema kwamba hataki mtu yote aweze kumzungumza ama kumzungumzia kwa kupitia kulitaja jina la Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ni tembo ambaye ama ni samaki mkubwa ambaye amejitengeneza mwenyewe na mafanikio yake aliyechangia ni Mwenyezi Mungu tu ndo ambaye amemfanikishia kufika pale, lakini hakuna mtu yoyote. So kabla hujataja jina lake hakikisha labda unalitaja jina la Mwenyezi Mungu, lakini sio kutaja jina la binadamu yoyote kabla hujalitaja jina lake. Kwa hiyo alisema hivyo, lakini kama mnakumbuka vizuri pia alikuja akaongea meneja wa EFM, and of course tunamfahamu huyo ni Majizo. Alikuja akaongea mengi sana pale, na aliongea alikuwa anaombea msamaha wasanii, lakini reaction ya watu ilikuwa ni tofauti kabisa. Yani watu wengi walikuja wakareact negatively kabisa kwa kutokubaliana na ile kauli ambayo alikuja kuiongea Majizo. Sasa kwa nini Majizo alikuja kuombea msamaha wasanii ile hali yeye sio msanii? Kumbe kuna siri kubwa ambayo ilikuwa imejificha hapa na ndio ambayo amekuja kuiweka wazi Mange Kimambi. Kwa taarifa za chini chini inasemekana kwamba kwanza kabisa baada ya wasanii wote wa Konde Gang kuweza kuondoka ni kama lebo ilikosa kabisa mvuto. Hilo liko wazi kabisa. Lakini pia inasemekana kwamba moja ya sababu nzito iliyopelekea hii record label ya Harmonize kwa maana ya Konde Gang kufa ilikuwa ni kuondoka kwa Ibra, ambapo kwa siri za ndani kabisa, kwa mujibu wa hiki ambacho kimeweza kuwekwa wazi ni kwamba moja ya watu ambao walikuwa na hisa kubwa sana kwenye ile record label bila watu kujua alikuwa ni huyu Majizo. Kuna ukaribu fulani hivi ambao Majizo alikuwa nao na Harmonize, na ndio ambao ulikuwa unaonyesha na unadhihirisha wazi kwamba kumbe hawa watu wawili walikuwa na business behind, ambayo ni hiyo share ambayo yeye alikuwa nayo kwenye record label ya Konde Gang. Kwa hiyo kuondoka kwa wasanii wote ni kama kumeacha pengo kubwa, lakini pia hasara kubwa ikawa kwenye label kiasi kwamba label ikawa haingizi mapato yoyote, kwa sababu msanii aliyekuwepo pale ni bosi mwenyewe, lakini pia msanii mwenyewe Harmonize. Sasa alichokuwa anakifanya huyo Majizo juzi kati kuombea msamaha wasanii ni kuhakikisha kwamba mioyo ya mashabiki inarudi kama kawaida na wasanii wanaanza kupata shows na vitu kama hivyo. Na inasemekana pia kwamba kulikuwa kuna mpango ambao ulikuwa umetengenezwa Harmonize kuweza kuiweka hii lebo chini ya Majizo kwa asilimia zote. Yani kiufupi Majizo ndo aweze kuja kuwa mmiliki mkuu kabisa wa ile record label ya Konde Gang, kitu kama hicho hapo hivi. So inasemekana dili lilikuwa limepangwa hivyo, lakini sasa baada ya kuona kwamba mambo yanaenda tofauti kabisa, ndipo ambapo ule mambo ya Majizo kuja kuombea msamaha wasanii ikaja katokea. Lengo na nia ni kutaka kurudisha mashabiki waweze kusupport kama kawaida, ili mwisho wa siku anajua kabisa kwamba kama akichukua basi aweze kuipata ile faida ambayo alikuwa anaitegemea. Sasa sababu kubwa sasa ya Harmonize kuweza kutaka kuiuza lebo mazima ni inasemekana kwamba jamaa ameshuka sana kiuchumi kwa kiasi kikubwa sana, Na hii ni kutokana na kwamba amekuwa akifanya vitu vingi sana kwa kuiga. Tunaona Harmonize amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye vitu vingi anavifanya kwa kuiga. Tunaona mara kila anachokifanya Diamond Platnumz naye anataka kuwa kama vile, na inasemekana sasa zile shows ambazo yeye alikuwa amezipanga, licha ya kuona kwamba wauni wamekaza ama mashabiki wamekaza, ilikuwa ni kujaribu kurudisha ama kupata chochote kitu ili kuweza kurudisha at least kiasi fulani cha pesa ambacho ameweza kukipoteza, kiasi kwamba inasemekana Harmonize maisha yake ni magumu kiuhalisia, ila jina ndilo ambalo linambeba. Sasa sina uhakika sana kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa. Mimi nimenukuu na kukuletea kama ilivyo, lakini kwa evidence chache za kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukiona kwa Harmonize pamoja na Majizo, ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu kipo hapo hakiko sawa kabisa. Sasa comment yako nipi kuhusiana na hiki? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini mimi mzee usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.